Kuhubiri Tanzania yote na mikoa na Afrika Mashariki yote sasa nahubiri. Nina hasira nao. Bwana asifiwe. Watanitambua mpaka zinaota mvi kitakuwa kimeeleweka. Ninahubiri injili ya hasira. Na ukifuatilia maisha yao ni wazinzi. Nakwambia ni wazinzi. Fuatilia mitume wako hapa. Mpaka ni wazinzi. Wamepewa sheria kila baada ya miezi mitatu watembee na mabikira watatu. Ukikosa mabikira wanatembea na wake za watu. Wanasema unataka double single. Hii. Double unakuwa na washirika wengi hata ungeongea pumba, alafu una hela. Hii inaitwa double. Na ukipewa double hapo madhabahu, tulifuatilia moja amefukia maji mbili, moja upande ule, moja upande huu. Hapa juu kuna dhimu linamwambia. Kila anaingia pale mlangoni, naambia huyo anaingia ana kansa. Ameombewa sana, ametibiwa na kwenye pochi yake ana 200,000. Mtume na nabii anasema glory to God. Wewe unaingia pita mbele, naambia una kansa. Ndio mtume, ndio mtume. Umeombewa mahali pengi. Ndio mtume, ni kweli hata mchungaji wangu mwenyewe niombea. Umetibiwa. Ndio mtume, yani kuonyesha kweli wewe ni mtume wa Mungu. Alafu ninaambiwa kwenye pochi una 200,000 natakiwa ujiambatanishe na mtume na nabii. Ni kweli zipo hizi hapa. Wapigwe wasipigwe. Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Nilimwambia askofu, endelea kuweka mikutano hii. Tanzania imeingiliwa. Tunataka kurudisha injili original, kumrejesha Yesu original. Injili imechakachuliwa. Unapenda niseme? Jihadhari nao, utapigwa hela. Ni waganga wa kienyeji. Ninasemaga wanatofautiana na waganga mavazi. Waganga wana mavazi kaniki, wenyewe wanavaa suti kama wachungaji. Ni waganga. Wengine wanaji